Elekea huko mkoani Mwanza, wakati hali ya upatikanaji wa samaki hususan sangara ikielezwa kupungua katika ziwa Victoria kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo uvuvi wa kutumia zana haramu na uharibifu wa mazingira. Shirika la PSP mkoani Mwanza limeendesha mafunzo ya ufugaji bora wa samaki kwa wadau wa uvuvi kutoka maeneo mbalimbali nchini. Taarifa kamili na Innocent Alois.
Wafugaji wa samaki wawe na elimu ya kufuga samaki, na kwa kufanya hivyo manake watakuwa na mafanikio makubwa sana. Tunaangalia nchi kama za China, wana mafanikio makubwa sana mpaka wanafikia kiwango cha kuuza asilimia zaidi ya 60 ya samaki wanaouzwa duniani.
Mafunzo hayo ya siku 7 ambayo yamelenga kuwajengea uwezo wadau wa uvuvi katika ufugaji wa samaki kwenye mabwawa, ambapo baadhi ya washiriki wamesema endapo serikali itatilia mkazo na kuwawezesha vijana katika ufugaji huo kutasaidia kupunguza msongamano wa wavuvi katika ziwa Victoria sanjari na kuongeza pato katika jamii.
Nitakapotoka hapa moja kwa moja naenda kuwekeza kwenye ufugaji, kwamba tunaiomba serikali iangalie hii sekta kama sekta nyingine zilivyo, ukizingatia ni sekta chipukizi ndio inaanza kuchipuka japokuwa ni ya muda mrefu.
Hivi sasa nitakwenda kuwa balozi mzuri kwa wale ambao hawakufanikiwa kupata mafunzo haya, na nitafuga kutokana na elimu niliyoipata. Kwa hiyo natarajia kupata mafanikio ambayo yatakuwa ni mazuri kutokana na kwamba nitakuwa nafanya kitu ambacho nimejifunza na ninakielewa.
Ninaomba serikali watoe vibali kwa wale wote pamoja na mimi wenye moyo, vibali maalum, sio hati miliki. Turuhusiwe kuweka mabwawa kando ya ziwa. Kama wataruhusiwa kwa vibali maalum, tutapata wengi na wengi vijana watapata ajira.
Aidha, akifunga mafunzo hayo, kaimu mkurugenzi wa ukuzaji wa viumbe hai majini, mimea na wanyama nchini Rita Mali ametoa rai kwa wadau wa uvuvi katika maeneo yenye vyanzo vya maji kujihusisha na ufugaji wa samaki ili kupata lishe bora sanjari na kukabiliana na changamoto ya ajira nchini.
Wananchi wale wenye uwezo wa kupata vyanzo vya maji wafuge samaki. Licha ya kupambana na kupunguza msongamano wa uvuvi kwenye maziwa na sehemu nyingine zenye maji ya asili, lakini pia tunawapatia wananchi wetu ajira na wanapata lishe bora.
Ziwa Victoria ambalo ni kubwa kuliko yote barani Afrika, ambapo kwa upande wa Tanzania katika miaka hivi karibuni limekumbwa na upungufu mkubwa wa samaki, hususan sangara kutoka tani 750,000 mwaka 999 hadi kufikia tani 100,000 mwaka 2013, huku sababu zikitajwa kuwa ni usimamizi mbovu wa rasilimali zilizopo na kupelekea uharibifu wa mazingira kutokana na kuzidiwa na shughuli za kibinadamu. Innocent Alois, Azam TV, Mwanza.